Unahisi ni kama umerogwa ama umefanyiwa sihiri ama kuna mtu anakufanyia kitu, yani unahisi. Kwa sababu sisi binadamu wakati kuna vitu zinaenda haziendi kawaida kwa life yako, unaweza ukafeel na unaweza ukajua. Hisia zinaweza zikakuambia, lakini usimdhanie mtu, lakini hisia zako unaweza feel ai, ni kama kuna kitu. Cause unaweza ukapata umesoma, uko na degree, umeambia marafiki zako ama umeambia watu tu, watu wa karibu na wewe, ukawaambia kesho nataka kwenda interview, kesho nataka kwenda kufanya 1 2 3. Guys, unaenda unafanya, na mtu mwenye ako chini yako, mtu mwenye hata hana degree, hana lolote, anakuja anapata hiyo chance na hata hajatoa pesa na hajafanya kitu yoyote, kusudi tu wewe usipate hiyo nafasi. Na guys, marafiki, ukiwa na siri yako usiambie marafiki, kwa sababu pia kikulacho kimo nguoni mwako. Maybe mtoto wako akilala, unaona mtoto akikula meno, si kawaida. Ati mtoto kukula meno kabisa haikuangi kawaida. Si tunachukulianga ni kama kawaida, lakini sometimes haikuangi ni kawaida. Guys, mume wako anakuchukia bila sababu, ni kama umepakwa momai. Kuna majani yananukanga mavi, na haya majani mtu akikupaka hakuna mtu atakukaribia. Ndio maana unaweza ulizwa na mtu, kwani umepakwa momai? Watu wanaanza kukuchukia. Watu wanakuchukia guys bila sababu. Biashara, uko na nyanya nzuri, sukuma nzuri, cabbage nzuri, uko na nguo nzuri za kamera na unauza bei mzuri. Lakini mtu tu anapita, anapita hata haangalii, anaenda kwa vitu zenye hata hazieleweki guys. Kwa sababu gani? Kuna mtu alikuja akafanya mambo kwa duka yako, akafanya uchawi kwa kibanda yako. Kuna mtu anakufanyia kitu. Unanielewa? Guys, hizi vitu ziko, uchawi uko, tunarogwa na watu ambao hata huwezi ukadhania anaweza akakuroga. Watu wamekuwa na roho mbaya, hakuna mtu anataka kuona ukiendelea. Kuna baadhi ya watu maendeleo yako tu inawauma bure tu. Na hata kwa hiyo maendeleo yako maybe kuna kitu unaweza ukamsaidia, lakini yeye hajali. Bora tu ukose, yani usipate. Hata kama yeye ni tajiri, yeye ako nayo, lakini wewe hataki. Kazini, chuki, fitina zimejaa kazini guys. Bosi wako tu anakuchukia bila sababu. Unafanya kazi safi, unafanya kazi zako vizuri, lakini boss hakupendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu umefanyiwa, umepakwa momai. Na guys, kitu ingine, ukihisi umefanyiwa sihiri ama ukihisi umerogwa, usijaribu kuenda kwa mchawi, hata kusaidia. Hata kusaidia kabisa. Kuna mtu alienda akaanza kutoka na mume wako. Yaani mtu anatoka na mume wako, yeye ndio anakukosea, lakini pia anataka kukuharibia. Anafanyia mume wako kitu, mume wako hatai kuona kama mtu. Mume wako atakuchukia. Mume wako atakuwa na chuki na wewe. Hataki hata kukuona, hataki hata kukaa kwa nyumba, hataki kuingia kwa nyumba. Majirani, siku hizi unarogwa tu na jirani yako hapo. Anakuja anakuwekea kitu kwa mlango. Hiyo ndoa yako hautaikaa na amani guys. Na ndio mimi naambianga watu, jua laini zako na Mwenyezi Mungu. Jua kujiombea. Si lazima uende ukaombewe. Ni heri ujifunze wewe mwenyewe kujiombea. Unaweza ukakuja kwangu nikuombee na mimi nimefanya madhambi zenye hata Mungu hawezi akanisikia. Bado ninatubu. Alafu unakuja unaniambia nikuombee. Maombi yangu mwenyewe Mwenyezi Mungu hasikii kwa sababu ya dhambi zangu. Sasa wewe yako, wewe ndio unataka nikuombee. Jifunze kujiombea.
Jifunze kujiprotect na vitu ambazo na maombi na pia vitu ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia. Huku kwa dunia kuna vitu ambazo wachawi hawapendi. Hata ukipanda kwa boma yako mchawi tu haezi akaingia. Hata akikuja anasimamanga huko mbali, hawezi akaingia. Mashetani, kuna baadhi ya vitu mashetani majini hawapendi. Na kuna baadhi wanapenda. Kwa mfano kama mtu kuna kitu unaweza ukakitumia, jini ulikuwa umetumiwa jini, akikuja kwako anakuwa zuzu, hawezi akakudhuru kitu yoyote kwa sababu amepata kuna kitu anakipenda kutoka kwako, hawezi akakufanyia kitu. Nguvu zote zake zinaisha. Kuna mimea Mwenyezi Mungu ametujalia, kuna mafuta Mwenyezi Mungu amejalia, na hiyo mafuta inatokana na mimea. Kuna mimea Mwenyezi Mungu amejalia. Guys, Mungu kuna maji Mungu amebariki, maji ametia baraka. Kuna mafuta, kuna mimea imetiwa baraka na Mwenyezi Mungu. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amezitia baraka. Ni mimi na wewe tujue hizo vitu ni nini na tujue namna venye tutatumia hizo vitu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hizi vitu tupate kunufaika na hizi mimea. Guys, leo nitawaonyesha namna ya kutumia mimea ama baadhi ya mafuta, na nikuonyeshe venye utatumia, na hizi vitu zinaambatana na maombi. Sawa. Na naona siku hizi watu wanafanya shirki in the name of maombi. Kuwa mwangalifu sana. Kuwa mwangalifu sana. Mtu asikuje akutoe nje ya mipaka. Hizi vitu nitakuonyesha. Unajua mimi natakanga kuonyesha mtu, sitakangi kuambia mtu nenda ufanye hivi, nenda ufanye hivi. Natakanga kuonyesha mtu nikizifanya uone venye utafanya. Na kama baadhi ya vitu hautapata, nitakwambia zile vitu zenye utatumia zenye unaweza ukapata. Na hata ukikosa zote, bado njia haiwezi kosa. Na cha muhimu hapa ni maombi. Wewe ujiombee. Kama wewe ni Muislamu, kuna zile sura tu powerful kwa kujikinga na uchawi, majini, sihiri. Sawa. Kama wewe ni Mkristo, mna maombi yenu yenye nyinyi mnajikinga, si mnajikinga? Utaomba na nitakuonyesha venye utafanya, na hivyo ndio utakuwa unafanya, na hakuna siku shetani atakusumbua. Hakuna siku wachawi watakusumbua, juu wachawi wako na wako, watu wanarogwa. Wako na wanafanya kazi zao. Sasa ni wewe ujue venye utajiprotect na vitu hasili na maombi. Na maombi ndio ya kwanza. Sawa, juu hizi ni mimea, ni baadhi vitu Mwenyezi Mungu amezituumba zitunufaishe sisi na pia zinufaishe pia hao majini. Sawa. Sasa unapata sisi hizi vitu hatuzijui na hata hatuna akili ya kuzitumia. So unapata hatujui. Saa hizi sio watu wengi hawaombi. Mtu akitaka kuenda safari, basi chui anaenda. Na unajua siku hizi vizuri sana majini walitoka makwao majini. Siku hizi majini wanaishi na sisi kwa manyumba, wanaishi kwa ploti, wanaishi na wewe hapo kwa kibanda yako, wanaishi hapo na wewe kwa duka yako, wanaishi, yani walitokanga kwao. Hawaishi huko kwa bahari sasa, wanaishi na sisi. Watu wamechukua majini, wamekosana na majini zao, wamezitupa kwa barabara. Ndio unaona accident zimekuwa nyingi tena za kutisha. Na wewe ukitoka kwa nyumba, au kumbuki kuomba, au sali, au fanyi dua yoyote, ni kutoka tu. Dereva mzima, mwenye unaenda kukumbana na vitu zimetengenezwa na binadamu, gari imetengenezwa na binadamu. Unaenda tu umeanza kuendesha, sigara iko hapa, kanudhu iko pale, maombi hakuna, hauombi, haukumbuki Mwenyezi Mungu, umeweka ngoma, kichwa imevurugwa hapo na kabisa na mashetani. Sasa ni safari, sasa ni kuenda, unaenda unapatana na kijini huko kimetupwa pale hivyo, junction, sijui ni junction ya wapi. Nyinyi wote mnaanguka, mnaangamia, mnaisha. Guys, lazima mjue kujiprotect. Ukitoka kwa nyumba wewe na msafiri, Fanya dua za msafiri. Mimi sikuwahi ona kwetu, mimi nimetoka kwa familia ya Kikristo sana, lakini nikakuja nikasilimu. Na nyanyangu alikuwa anaomba mpaka anaombea magari zenye zinapita, anaombea kuku, anaombea mpaka panya. Ukienda safari, nyanyangu alikuwa anamwambia kuja hapa kwanza tuombe. Unaombewa maombi moja mrefu sana mpaka unamwambia shosho nachelewa. Ha? Mkikula, mnaomba. Sasa saa hizi hizi vitu haziko. Haziko kabisa. Wewe ni kama ni kuenda ni chwa, unachomoka unaenda kupanda ndege. Guys, eh? Uko karibu huko, sijui hata yani sijui. Guys, sisi ndio tumeacha Mungu, tumekuwa mbali na Mungu, eh? Tumevurugwa akili na dunia. Guys, lazima kuanzia leo ujue kujiprotect na maombi, ujue kujiprotect kwa njia zote halali bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lazima ujue kama unataka kuishi maisha mazuri hapa kwa dunia, lazima wacha zile ajali za Mwenyezi Mungu zifanyike. Wacha ile ya Mungu ifanyike, lakini wewe si Mungu amekupatia akili ya kujiprotect, ya kuomba. Omba. Majini sahii tunakaa nazo kwa ploti. Majini sahii zinakaa na watu. Watu wanagonjeka. Ukienda hospitali unapimwa huna chochote. Majini zimekuingia kwa mwili. Mtu alienda akachukua jini. Sasa wewe unalalanga na jini, jini analala na mke wako na bado unalala na mke wako. Ndio unapata baadhi ya wanawake hauna matamanio ya mwanaume. Shida ni nini? Jini yako ndani yako. Na huyu jini hataki mtu akuguze. Mume wako alishaingiwa na jini mahaba. Hata uwezi ukafanya tendo la ndoa na mke wako. Ndoa zinaangamia. Watoto wameingiwa na mashetani kwa kichwa. Hawasikii chochote, wamekuwa mang'aa. Hata uelewi mtoto wako mwenye umemzaa umembeba miezi 9. Guys, lazima sasa turudi kwa maombi. Lazima tukue serious na maombi. So guys, kukata story juu bado niko wera, nitawaonyesha venye utafanya mimea. Sawa, nitawaonyesha. Nikikuonyesha hapo pengine ni wewe na Mungu, uombe na utaona vitu zitabadilika kwa maisha yako. Sawa, biashara zako zitakwenda vizuri, ndoa yako itakwenda vizuri, majini wenye wako saa hii kwa nyumba yako wanaenda kutoka. Fitina, kupakwa momai, kupakwa mumavi, hizo vitu zote zitaisha kwa kuamini na kwa maombi. Kama sio Mungu sijui saa hii hata tungekuwa wapi. Wewe ungekuwa wapi saa hizi? Kama si rehema ya Mwenyezi Mungu ungekuwa wapi? Nitawaonyesha hizi vitu. Sawa, si lazima uende kwa pastor ati akuombe, si lazima uende sijui kwa shehe akuombe. Jiombee wewe, jifunze kujiombea. Mbona hawa wanatuombea na hizi vitu na zinawaka? Ni kwa nini wewe usijue kujiombea? Kashida kakitokea unajiombea haraka haraka. Mbona tukienda kwao wanatuombea na uchawi unatoka, vitu zinabadilika. Ni kwa nini wewe usijue kujiombea, ukuwa unajiombea? Kitu kifanyika unaomba haraka haraka. So guys, nitawafunza, tutaomba na Mungu ataenda kutubariki, Mungu atatukinga na Mungu atatuprotect. So inshallah.
Ndio huyu sasa, huo mmea huyu. Huu mmea Mwenyezi Mungu ameutia baraka ndani yake, na unatumia kama dawa, unaweza ukakunywa, unaweza pika chai nao, na unaweza ukaoga nao. Kwa hivyo utajaza maji yako kwa besheni kulingana na kiasi yenye unataka ya maji, then fanya dua zako, pulizia kwa maji, fanya dua zako mara 7 ukipulizia kwa maji. Hiyo maji unaweza ukaoga nayo, ukaosha mtoto nayo, ukamwaga kwa mlango, ukaosha nyumba nayo, ukafanya chochote, hata ukitaka kuosha nguo nayo unaweza, kwa sababu hiyo maji already umeiombea. Kwa hivyo ile maombi umeomba kwa hiyo maji itakuprotect. Na pia usisahau wachawi huwa hawapendi hii mmea. Kwa nini wapendi? Kwa nini hawapendi? Kwa hivyo hizi vitu tunazijua kulingana na wachawi wenyewe. Ukiona kitu mchawi hapendi, jua hicho kitu kina sababu. Kwa hivyo Angalia hiyo kitu ni nini iko ndani yake huyu mchawi hapendi, na unaweza ukaitumia, lakini ukumbuke maombi. Kutumia hiyo bila maombi haitakusaidia. Kwa hivyo utaichukua uiombe, ni nzuri. Na pia ukioga na hii maji ni nzuri sana, inakupatia harufu nzuri, inafungua ututu mashimo twa mwili. Hata kama ulikuwa umechoka, unasikia uchovu wote umeisha. Kweli unasikia uchovu umeisha, alafu unalala vizuri kama mtoto. Unalala mpaka sisi wenye tuko huku kazini, utachelewa mpaka na kazi. Unaona, juu inafanya una relax, una feel vizuri. Kwa hivyo wacheni tutumie hizi vitu za Mwenyezi Mungu wakati tuko hai, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliziumba ndio zitunufaishe. So hii maji kama venye nimekuambia, uweka maji kiasi yenye unataka, alafu hiyo maji fanya dua. Sasa hizi dua utafanya pulizia, kwa sababu maji yenyewe ni dawa pia. Ukifanya sala zako, ukifanya dua zako, ukifanya maombi yako kwa maji na upulizie kwa maji, inakuanga ina nguvu maradufu. Kwa hivyo inshallah tutapona. Hapa ni kuamini na maombi na kila kitu itakuwa.
Then guys, kuna hii. Hii ni mafuta ya olive oil. Na kama unaweza ukapata pure, huku Uarabuni kuna pure. Ile pure kabisa. Okay, hautapata pure kama uko pale Kenya. Basi mafuta ya olive oil inakuanga iko na baraka ndani. Si mafuta ya kawaida, ina baraka. Unaweza ukakunywa na ukajipaka na ukamassage. Hii mafuta utachukua uombe venye nimekuonyesha, alafu hiyo maombi unapuliza. Unaomba sura tu zile powerful maombi, then unapuliza. Sawa, mara 7. Then after hiyo mara 7, hii mafuta itakuwa iko na baraka na umeiti iko na maombi hapa sasa ndani. So hii mafuta unaweza ukajipaka kama hata unaumwa na mali, massage mahali inakuuma, na hii mafuta ni nzuri, iko na baraka ndani yake hii mafuta. Hata kama unaenda mahali, jipake. Hakuna mafuta nzuri kama ya olive oil, inakuanga nzuri na mimi hujipaka. Sawa, unaelewa? Na ujimassage hata kama unaumwa na mahali, tumia hii mafuta. Hii mkono inanisumbuanga hapa, inanisumbuanga. Tumia hii mafuta kujimassage na utakuwa sawa. Iko na maombi, ibebange, ibebe, lakini ualert watu wenye wako pale kwa nyumbani. Nataka kuonyesha ingine. Na mafuta ya nazi sijui ni kama nimeacha mafuta ya nazi. Jana nilikuwa na mafuta ya nazi hapa, inaonekana ni kama sijabeba. Mafuta ya nazi unaweza ukapata kwa haraka Kenya. Chukua pia mafuta ya nazi, ifanye venye utafanya hii na kila kitu kitakuwa sawa. Nimewaambia hapa ni maombi, si uchawi. Then maji tena, hiyo ni maji. Eka maji nyingi venye utaweza. Hii ni sea salt. Eka sea salt kwa maji. Eka maji nyingi ndio utumie hiyo maji kuoga na ukuwe unatumia kuoga nayo. Ikiisha tumia maji ingine, na pia so hiyo maji yenye sea salt utaweka kwa maji, then hiyo maji utaomba. Ukishaomba puliza maombi mara saba. Mara saba, zile maombi unajua ni powerful. Ambia Mungu kitu ya maana. Ambia Mungu akuprotect. Na vitu zitakuwa tofauti na utapona. Kama hata ni magonjwa, kama ni mapepo umerushiwa, maisha yako itakuwa nzuri. Kwa sababu gani? Ni maombi, nimesema. Hii sea salt, majini wanapenda chumvi na ndio unaonanga kwa bahari wanatulianga. Sasa kama utatumia sea salt, na mi sisemi utrust sea salt, si Mungu ndio ametupatia, si ndio? Majini wanaipenda. Kwa hivyo tumia, omba, fanya dua, omba, eka hii sea salt, na ni nzuri pia sana kwa kuogea. Mi huogea tu. Ni nzuri, inafanya uso inakuwa nzuri, ngozi inakuwa laini. Ndio unaonanga watu wakienda kuoga na maji ya chumvi. Unaona?
Tumia, ogea. Na juu iko na maombi ndani, sasa inakuwa powerful juu ya ile maombi umeomba. Hata kama mtu alikuwa amekituma kijini kikuje kikusumbue, kikipata uko na salt hapo na hiyo chumvi umeweka maombi ndani, kitakuwa kizuzu. Hakitakufanya chochote, hakitakudhuru chochote. Lakini nimesema ya msingi ni maombi. Sawa, ni maombi. Hii chumvi ukitumia bila maombi haitakusaidia. Hii mafuta ukitumia bila maombi haitakusaidia. Kila kitu ni maombi. Sawa. Haya, hii nayo niliwaonyesha maji yake pia hii. Hii niliwaonyesha maji yake hii. Hii unajifanya hivi. Mtoto akienda shule mfanye hivi. Nilikuwa naona wazazi wetu washosho wakitumia hii. Hii na hiyo maji yake pia ombea. Kila kitu itakuwa sawa. Maombi. Usisahau nimesema maombi. Maombi. Narudia tena maombi. Bila maombi hakuna kitu itawaka. Maombi. Unasikia? Hata huku Waarabu wanachukua hizo nini, wanaita hawa mashehe wenye wanajua kuomba vizuri, anakuja anaombewa maji, anaombewa mafuta na anaitumia kama dawa. Na kitu ingine, kama uko na Zamzam, maji ya Zamzam ni nzuri sana. Kenya unaweza ukapata, hauwezi ukapata. Ndio maana nimewaonyesha maji. Maji ya Zamzam iko na baraka. Mwenyezi Mungu ameitia baraka. Kama wewe ni Muislamu unajua ukikunywa maji ya Zamzam na uface kibra, ambia Mungu ile kitu unataka. Ina happen, inakuwa, inaponya. Kwa hivyo guys, si story na uchawi ama nini, tutumie zile vitu za kiasili Mwenyezi Mungu ametupatia. Hii imepandwa kila mahali, Waarabu wamepanda kila mahali. Ni kwa milango, ningewaonyesha kwa mlango. Si mliona kwa shamba, ningewaonyesha kwa milango. Ningewaonyesha kwa mlango, lakini juu ya kamera singeweza kuwaonyesha. Haturuhusiwi kuonyesha boma ya watu ama kwa nyumba. Unaona? So guys, kama wao wanatumia au wana dini, ni matajiri, lakini bado wanafanyiwa sihiri, bado wanarogwa. Je, wewe? Na mujihadhari na rafiki. Rafiki yako ndio adui yako. Rafiki yako usimwambie siri yoyote. Siri wacha ikae. Guys, siri yako wacha ikae. Ambia watu wenyu siri zako wenye unajua hawataenda kuambia marafiki zao ama watu wengine. Siri ni kitu ya maana sana. Unasikia guys, eh? Kwa hivyo kufikia hapo, mimi hizo vitu ukitumia maombi, mimi sioni kama kuna kitu itakuwa na shida na wewe. Mungu atakuletea ati pesa nyingi, lakini Mungu atakupatia imani. Mungu atakuprotect. Utaishi tu vizuri guys. Na usisahau, amka saa 9 ya usiku. Mungu anakuanga hapa chini kwa hii wingu. Pambana na maombi. Ambia Mungu ile kitu unataka, maisha yako itachange, itabadilika. Mimi unaweza ona, mimi nasema hizi vitu mimi bado ni sawa. Mungu ile kitu ya maana ni kukupatia amani na afya. Mashetani kama wakitumwa kwako hawapati lolote. Hiyo ndio utajiri. Utajiri si ati kukuwa na manyumba, kukuwa, hapana. Mtu anaweza jiuliza huyu anaongea na bado anaonekana yeye ni masikini, ako bado anafanya kazi ya nini? Uarabuni. Utajiri ni hapa. Ukitulia hapa, hii ndio utajiri. Watu wako na pesa hawana amani. Watu ni matajiri, ni maskini kwa roho zao ni fukara. Watu wanahangaishwa juu ya pesa zao. Mali yako inakuhangaisha, inafanya watu wanakuroga, unatupiwa sihiri. Ni ya nini? Si ni heri ukuwe tu maskini mwenye furaha. Si ni heri ukuwe fukara mwenye haendi hospitali hana magonjwa. So guys, mimi maombi ndio kila kitu. Tumia vitu za kiasili Mwenyezi Mungu si ametupatia. Eh? Ni kwa nini usitumie? Na kitu ingine pia inaitwa mchaichai. Mchaichai ni nzuri ukipanda kwa boma. Pia wachawi wapendi mchaichai. Unaona? So hizi vitu make sure uko nazo kwa boma, panda na tumia. Ukitumia kwa ile njia nzuri ni sawa, lakini ukizitumia ni kama unaziabudu, hazitawaka. Na ndio unaona mafuta ya zaituni ama olive oil ina baraka ndani yake, lakini baraka ndio ipate ni lazima utie maombi ndani yake. Maji ya Zamzam lazima utie maombi ndani yake.
Hii maji tu ya kawaida. Omba, maji ni dawa. Omba, puliza dua zako hapo. Maji, ogea, mwaga kwa biashara zako. Watoto wakienda shule wapatie wakunywe. Na pia hii inapikanga chai, unaweka kwa chakula, unaweka kwa mchele. Hii ni dawa nzuri sana na ni dawa. Wewe unaona Mwarabu anaipanda hii, si iko mpaka kila mahali Kenya. Wewe jiulize wanaipanda kwa nini? Wanaipanda kwa nini? Sasa weka hapo ukiumia na mashida zako, usiumie. Mungu, omba Mungu, mashetani wako, majini wako. Majini siku hizi wanaishi ndani yetu. Sasa usipowatoa kwa njia ya maombi, watajenga wazaane ndani ya mwili yako. Ndio unapata mtu anaumwa na hapa, unashindwa ni nini, jini amekaa hapo. Unashindwa, una tamaa na tendo la ndoa, jini ndio anafanya na wewe tendo la ndoa, hata hutaki kumwona mume wako ama mke wako. Hizi vitu ziko. Nafanya hivi juu ya mafuta, ya mafuta ya, yani ni nzuri, olive oil. Unaona venye ninafanya? Alafu mafuta yangu mimi nakuanga nimeisomea pia dua, guys. Nakuanga nimeisomea dua. Hizo ndio mimi vitu yenye natumia. Yaani ni nzuri, nasikia mpaka uso yangu. Unajua hiyo ni pure. Huku Uarabuni na sana sana ukikaa kwa hawa shosho wanakuanga na tu vitu tungine tuzuri. So nasikia vizuri, nasikia ngozi yangu ikiwa laini. So guys, like video. Usisikie ugumu wa kulike video. Like video. Unaona siku hizi ninakawia bila kutoa nini video. Juu hamlike, hamtaki, so inanipatia uvivu. So nyinyi ndio mtaniweka hapa na pia nyinyi ndio mtanitoa. So kama mnataka nibaki hapa tufunzane, inabidi wewe ukicheki video like, hata kama uta subscribe, like your video ndio ifike hapo pengine mbele. Rudi tena uangalie nimeposti nini. Juu usipokuja itabidi niache juu nitakuwa nikitolea video akina nani. So guys, kuwa na siku njema, Mungu akubariki na usisahau maombi ndio kila kitu. Sawa.